Jamii ya Maa imeafikia kutumia mbinu mbadala za kitamaduni kusitisha uhasama baina ya jamii zinazoishi kaunti ya Laikipia, Samburu na Isiolo. Jamii hizo zimekuwa zikizozana mara kwa mara kuhusiana na malisho na mauaji ya watu yanayotokana na uvamizi wa mifugo. Haya yamejiri kwenye kilele cha mkutano wa siku mbili uliowajumuisha magavana watatu wa jamii hiyo huko Laikipia na wazee wa jamii hizo. Mwanahabari Boniface Barasa ana taarifa kamili.
Hatimaye moshi mweupe wa matumaini umefuka kwenye kilele cha mkao wa siku mbili wa jamii ya Maa ulioandaliwa katika kaunti ya Laikipia ili kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu uhasama uliopo baina ya jamii za wafugaji zinazoishi kaunti ya Samburu, Laikipia na Isiolo.
Jamii hii wamesema watatatua shida yao, watatumia mila yetu ambayo iko na njia mwafaka ya kutatua shida, na watasemezana kama familia moja kuhakikisha kwamba amani itakuwa sio kwa sehemu tu wanaoishi wao wenyewe, lakini watashirikiana na Wakenya wenzao, majirani yao, kuhakikisha kwamba Isiolo, Laikipia na Samburu watapata amani.
Hakuna kupigana tena kama sisi Wamasai, na tuko na njia yetu ya kusuluhisha mapigano yetu. Kama kuna wenye wanauana, kuna njia ambao tunaita ngiro ambao tunalipananga na sheria ingine ichukue mkondo yake. Kama kuna ule mwenye ameiba ng'ombe ya mwingine, kuna njia yetu ambao unalipanga ng'ombe 7.
Uhasama huo unapozidi kuwakosesha amani wafugaji na majirani zao kwa kuchangia wizi wa mifugo na mauaji, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, ambaye pia ni mwenyekiti wa jamii ya Maa, amefichua kwamba watashirikiana na vyombo vya madola kuafikia amani katika maeneo athirika.
Wataheshimu maneno ya title deeds za mashamba za wenyewe, watafunguliana njia mahali walikuwa wamefungiana, mahali shule zimekuwa na shida watafungua, na muhimu zaidi ni kwamba we will together work with our security agencies and with our people to make sure that the journey we have begun will come to a logical end.
Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere amesema endapo wafugaji watatakiwa kuvuka sehemu moja hadi nyingine kwa malisho ya mifugo, watawatuma wazee kabla kufanya hivyo.
Tumeweza pia kukubaliana kwamba iwapo kuna haja, labda kumenyesha Laikipia, Samburu ama Isiolo hakujanyesha, iwapo watataka kulisha kwenye mashamba yetu, ni kwanza wazee waje waombe, tuwape, tuwakataze, lakini sio kutuma vijana na ng'ombe na bunduki na risasi mbele.
Enda kule kwa wafugaji, mara nyingine unakuta kwamba maendeleo imekuwa madogo sana. In fact, ndio imekuwa eneo ile marginalized kwa miaka kuanzia hata wakati wa independence imekuwa marginalized large, lakini wakati wa devolution, wakati sasa tuko na mambo ya county government, huu ndio ile nafasi nzuri sana ya kufungua hizo eneo.
Vikao hivyo vinatarajiwa kuendelezwa Oktoba 11, 12 na 13 mtawalia katika maeneo husika ya kaunti ya Laikipia, Isiolo na Samburu. Maafikiano haya yanapoafikiwa, kibarua kinachosalia ni kuona endapo yatakuwa yanatekelezwa au milio ya risasi itazidi kurindima katika jamii za wafugaji. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Nanyuki, gatuzi la Laikipia.